Hello Tanzania, naitwa Kazinja Joseph, call me Kazinja the Power, na hii ni KAZI TV, the place you deserve to be, ladies and gentlemen. Na leo katika mwendelezo wa kuvitambua vyuo bora Tanzania, KAZI TV inakukutanisha na mkurugenzi wa chuo cha ZOOM Polytechnic Institute, Bwana Abdul Said, yeye akielezea zaidi makubwa yanayofanyika chuoni kwake hasa katika upande wa mafunzo ya kompyuta.
Hili ni sehemu moja ya darasa la kompyuta, sehemu ambapo wanafunzi wanajifunza namna ya kuweza kutumia kompyuta. Lakini tunakwenda mbali, ni sehemu ambapo pia vijana wanajifunza namna ya kutengeneza mfumo mzima wa kompyuta, mawasiliano kwa ujumla kadri tunavyotambua. Kwa hiyo hii ni sehemu ya darasa katika chuo chetu ZOOM Polytechnic Institute ambayo inatumika kwa ajili ya kufundisha vijana wetu wanaohitaji kusoma kompyuta. Sehemu hii vijana wanaweza kujifunza computer application, wanaweza kujifunza database mbalimbali, wanaweza kujifunza computerized account, MYOB, Tally, QuickBooks. Ni sehemu pia ambapo wanaweza kufanya simulation ya namna ya kutengeneza kompyuta, computer maintenance, engineering. Lakini vile vile viko vifaa vya kurahisisha namna ya ufundishaji pale ambapo tunakuwa na wanachuo wengi kwa wakati mmoja. Ziko projector kama mnavyoona, na maana kwamba tunaweza kufundisha wanafunzi zaidi ya 50 kwa wakati mmoja, na kila mtu akiwa anatumia kompyuta ya kwake. Lakini so far yako mawasiliano kama unavyoona, bracket hii ina provide internet kwenye kompyuta zote hizi 50 ambazo zimekuwa connected. Kwa hiyo ni sehemu katika chuo chetu ndani ya Bukoba manispaa hii ambayo inatumika kuandaa vijana wetu kwa ajili ya kufanya nini? Kujifunza kompyuta. Lakini so far kwa watu ambao wafanyakazi wanahitaji namna ya kujifunza kutumia kompyuta katika maeneo yao ya kazi, namna ya control kazi za kiofisi, official document ambazo katika mfumo wa electronics, basi ni sehemu pia ambapo wanaweza kujispare muda wa jioni baada ya kazi wakaja wakajifunza namna ya kutumia kompyuta. Lakini pia tukiachana na hilo, tunazo package maalum kwa wafanyakazi walioko maofisini. Tuna course inaitwa Tailor Made Program ambayo ipo kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kuweza kumudu na kufanya kazi za kiofisi kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo ndugu watazamaji, hapa ni ZOOM Polytechnic Institute, maarufu sana watu wanaijua kama Dan Computer Institute. Lakini sasa hebu pia tutambue kwamba kuna chuo kinachoitwa ZOOM Polytechnic Institute, chuo ambacho ni mahiri, na chuo hiki kinatoa kozi zifuatazo. Kwa ufupi, tunazo kozi za biashara kuanzia ngazi ya cheti, certificate to diploma. Tunazo kozi za ICT kuanzia certificate mpaka diploma. Tunazo kozi za secretarial course kuanzia certificate mpaka diploma. Lakini pili, tuna kozi ambazo tumezintroduce sasa hivi zinaitwa course za kibiashara zinazosimamiwa na VETA, inaitwa BOA, Business Operation Assistance. Hizi ni kozi ambazo tunazitoa kwa vijana ambao aidha wamemaliza kidato cha 4 hawakuweza kuperform vizuri katika level ya kwenda form 5, form 6 au hawakuwa na sifa ya kuingia NACTE. Basi kwa wale wenye D2, D3 wanaruhusiwa kuja kusoma kozi hii ya kimkakati ambayo finally inamwezesha mwanachuo au mwanafunzi aliyehitimu kuweza kupata kazi au kufanya kazi ambazo anakuwa na professional, anakuwa na ujuzi wa kufanya kazi, hata kazi za kibenki anaweza kufanya kazi hizi.
Okay, thanks for your time, Director of ZOOM Polytechnic Institute, kwa kuzungumza nasi. Kumbuka chuo kina usajili wa NACTE pamoja na VETA, au mtwangie mkurugenzi wa chuo hicho ili kupata maelekezo zaidi kupitia nambari yake ya simu 0767624932. Hii ni KAZI TV. Usisahau kusubscribe YouTube kwa jina hilo hilo la KAZI TV. Pia tucheki kwa namba yetu ya WhatsApp 0764208314. I'm Kazinja the Power. Bye bye.